Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Shalom wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena tunaendelea na masomo na mafundisho yetu, na ni mwendelezo wa somo la Kristo na Kanisa au huduma. Somo letu la Kristo na Kanisa au huduma limefika sehemu ya tatu. Tumetoka sehemu ya kwanza hadi ya pili, na sasa hivi tumefika sehemu ya tatu. Kwa hiyo kama ulikuwa umepitwa na sehemu ya kwanza na ya pili, unaweza ukazipitia kwenye kurasa zetu, sehemu ya kwanza na ya pili ya somo la Kristo na Kanisa, au unaweza ukasema huduma. Niseme tu somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka huduma ya Grace and Truth International Church iliyoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Na unaweza ukawasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657 72 82 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Kristo na Kanisa au huduma, na hii ni sehemu ya tatu. Kwa ajili ya kupata mtiririko ulio mzuri, ni vyema ungepitia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili katika jukwaa hili, ili tunapoendelea na sehemu ya tatu unakuwa katika mtiririko mzuri. Unaweza ukanifuata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina The Kingdom of God Global kwa ajili ya mafundisho ya nyuma, ya sasa na yatakayofuata. Facebook na Instagram utatufollow, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya The Kingdom of God Global. Sehemu iliyopita tulianza kuangalia kanisa ni nini. Tuliangalia neno eklesia lenye maana ya kusanyiko au watu waliotoka sehemu moja na kuingia sehemu nyingine, tukaona ndiyo maana ya kanisa. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mwamini anachohitaji ni maarifa ya nini kilifanyika kwake siku alipoamini. Mwito ni neno klesis la Kiyunani lenye maana ya mwaliko au mwitiko au mwito wa kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine. Imani katika Kristo ni kukubali mwaliko huu au mwito huu kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine. Watu wanaokubali mwito huu wanaingia katika kusanyiko ambalo ndio tulisema kanisa. Kanisa la Kristo ni kusanyiko la watu wenye imani katika Kristo wanaokusanyika ulimwenguni kote. Musa pia alikuwa na kanisa jangwani. Lile ni kanisa la Musa, sio kanisa la Kristo. Wale watu walikuwa na imani katika Musa, sio katika Kristo. Tusome kidogo Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kilicho cha roho, Wote wakanywa kinywaji kile kilicho cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Kupitia maandiko hapo juu utaona kuwa hawa wana wa Israeli kama kanisa la Musa jangwani, imani yao ilikuwa kwa Musa. Walibatizwa wawe wa Musa. Ubatizo ni imani katika mtu fulani au kitu fulani. Hawa wana wa Israeli wao walibatizwa katika bahari na wingu. Hizi ni ishara ambazo ziliwafanya waamini katika Musa. Musa aliweza kugawanya bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakapita salama. Jangwani waliongozwa na wingu kama ishara kuwa Mungu yupo pamoja nao. Walimwamini Musa na huo ndio ulikuwa ubatizo katika Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 2 hadi wa 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 2 hadi wa 3. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Sasa hapo kusanyiko ni neno la Kiebrania kahal, kwa sababu kifungu hichi ni cha Agano la Kale tu. Tunajua Agano la Kale liliandikwa Kiebrania na vitabu vya Agano Jipya viliandikwa Kiyunani. Kwa hiyo kusanyiko ni neno la Kiebrania kahal, Q H A A Q H Q A H A L Q H A Q A H A L, lenye maana ya kanisa. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 30, Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakasikika. Kusanyiko la wana wa Israeli hapo ndio neno kahal ambao ndio kanisa. Kusanyiko au kanisa ni watu wenye utambulisho mmoja, watu wanaotambulika au wenye utambulisho mmoja. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37 na mstari wa 38. Tusome kidogo Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37 na mstari wa 38 katika kuona kusanyiko au kanisa ni watu wenye utambulisho moja. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kanisa la jangwani ni wana wa Israeli, ni kanisa la Musa. Yesu Kristo alipokuja aliahidi kulijenga kanisa lake tofauti na kanisa jingine lolote. Yaani utofauti wa kanisa ambalo Yesu aliahidi kulijenga alipokuja ilikuwa ni utofauti wa kanisa jingine lolote. Yeye ajenge kanisa la tofauti. Kanisa lake angelijenga kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Lakini pia Wakolosai sura kwanza mstari wa 17 hadi 18, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiyo kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Lakini pia Waebrania sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Waebrania sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia hutoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Lakini pia Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi 24.
Waibrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi 24. Bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hapo utaona kuwa huu ni umoja wetu katika Kristo. Kila aliyeamini ameingia katika kanisa la Kristo. Kila aliyeamini amekubali mwaliko wa Kristo. Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 32. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 32. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Hapo utaona kuwa kanisa la Kristo ni umoja wetu katika Roho. Tuna utambulisho mmoja, tuna mwito mmoja na tumeitwa kwa kusudi moja. Tuna utambulisho mmoja na tumeitwa pia kwa kusudi moja. Kama ambavyo Paulo anaandika kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12 mstari wa 13. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ili kwa ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Tulinyweshwa roho moja. Wote tulioamini katika Kristo tumebatizwa kwa roho moja ili tuwe wa Kristo. Tumekuwa mwili mmoja katika Kristo. Mwanzo sura ya 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja ni Kristo na kanisa lake. Katika hali ya kawaida mwanamke sio mwili mmoja na mwanaume. Hiyo ilikuwa lugha ya picha ambayo lazima itafsiriwe katika Kristo. Kwa hiyo wakati mwandishi wa Mwanzo anaandika, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, alikuwa akizungumzia habari ya muunganiko kati ya mwili wa Kristo, kati ya muunganiko wa Kristo na kanisa. Katika hali ya kawaida utagundua kwamba mwanamke sio mwili mmoja na mwanaume. Hiyo ilikuwa ni lugha ya picha ambayo lazima itafsiriwe katika Kristo. Mtume Paulo anaitafsiri kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 na 32. Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 na 32 inatafsiri au inatoa tafsiri ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini pia Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Umoja wa Roho, imani moja inafanya wote tuwe katika kusanyiko moja. Tumekubali mwito mmoja. Hii ni kusanyiko katika Roho, katika kanisa, kanisa la rohoni, kusanyiko la mbinguni katika Kristo. Lakini pia kuna kusanyiko la mahali pamoja, au unaweza ukaita physical gathering. Kusanyiko la mahali pamoja au unaweza ukaita physical gathering. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo maneno, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizi nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 19. Makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Hapo utaona kuwa hili ni kusanyiko la mahali pamoja la watu walio na imani moja, mwito mmoja na kusudi moja. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna kanisa la rohoni, yani muunganiko wa Kristo na waamini.
Muunganiko wa Kristo na kanisa lake katika roho, lakini pia kuna kanisa la mahali au physical gathering ambalo sasa mnakutana mahali pamoja. Warumi sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 9. Warumi sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa maana anasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu, tena ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa, kwa hiyo nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Neno mhudumu ni neno diakonos. Neno mhudumu katika maandiko hapo juu, katika kifungu hapo juu ni neno diakonos, Kiyunani lenye maana ya mtumishi wa mwingine anayehudumu. Hilo ni neno lenye maana ya sawa na kusema shemasi. Kristo anatumika kupitia sisi. Mwito wetu kwa Kristo ni ili tumtumikie au tutumike pamoja na yeye. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule yule. Ni Yesu Kristo ndiye anayefanya huduma kupitia sisi. Nafikiri hapo unaendelea kujengwa. Lakini pia tuangalie kifungu hapa chini, Yohana sura ya 17 mstari wa 18 mpaka 20. Yohana sura ya 17 mstari wa 18 mpaka 20. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakifu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba mwito wetu katika Kristo ni kufanya kile ambacho alikuwa yeye anakifanya. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mwito katika Kristo ni mwito wa kifamilia. Waamini wote ni familia moja na Mungu. Familia moja, baba mmoja, eneo moja la pamoja, kazi za pamoja na utambulisho moja. Watu wote wameitwa kufanya kazi ya familia. Yohana hiyo hiyo ukishuka kidogo sasa, Yohana sura 14 ukishuka mstari wa 20 utaona kuna maneno Yesu anasema. Yesu anasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hapo utagundua kwamba familia ni moja na ya pamoja. Kwa hiyo kanisa maana yake ni Mungu kukaa na watu wake au Roho Mtakatifu ndani ya waamini, pamoja na waamini kufanya kazi ya huduma. Kanisa maana yake ni Mungu kukaa na watu au Roho Mtakatifu ndani ya waamini, pamoja na waamini kufanya kazi ya huduma katika makanisa ya mahali au tuseme mikusanyiko, tunasema physical gatherings, mikusanyiko ambayo ni physical. Siku ulioamini ulikubali kufanya huduma. Kila mwamini ni mhudumu au mtumishi wa kazi ya Kristo. Kanisa ni watu walioitwa kwa kusudi maalum la kufanya huduma. Nafikiri itaendelea sehemu ya 4. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 3 ya somo letu la Kristo na huduma, Kristo na kanisa au huduma. Tutakuja tuendelee katika sehemu ya 4 ya somo la Kristo na kanisa au huduma. Somo hili la Kristo na kanisa au huduma limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka huduma ya Grace and Truth International Church iliyoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 72 82 47, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane katika sehemu ya 4 ya somo la Kristo na Kanisa au huduma.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.